Mkewe na Manyanya. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo ameshiriki na kikubwa zaidi kipi ambacho kimewaleta Clouds.
Ajili wa
Rachel, mambo?
Poa.
Poa.
Niko poa.
By the way, hongera kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya kila kukicha.
Asante sana.
Ni unahisi maendeleo kiasi gani kutoka kule mlipotoka mpaka leo mmeingia Clouds, sehemu ambapo bila shaka kuna watu wengi ambao wanawafuatilia?
I say tumepiga hatua. Kiukweli Mungu ni mkubwa jamani. Kama ilikuwa ni wakati basi ulikuwa ni wakati sahihi. Hata sisi tulipopata simu ya Clouds kidogo ilitushtua by the way, yani hatukutegemea kwa sababu ni media kubwa ina sawa. Ni media kubwa, ina watazamaji wengi, ina watu wengi sana wanaifuatilia. Hata sisi pia tulikuwa tunaifuatilia. Kwa hiyo tumefurahi sana. Yeah.
Ninyi ndio mlipigiwa simu na Clouds ama Clouds wamewapigia simu au ninyi mmewapigia simu Clouds?
No, wao ndo walimtafuta manager wetu. Yeah.
Mpaka sasa tamthilia tunaona imefika sehemu kama ya 50, watu wanalalamika kwamba ni mwisho. Kwa kila tunapoangalia tunaona kwamba kama visa vile vimefikia mwishoni mwishoni. Mnawaambiaje mashabiki zenu?
Mwisho. No, dunia ni ndefu mno, yani ni ndio kwanza tuko season ya kwanza, kuna season ya pili pia. I think itafika hadi mwakani. Yeah.
Kuna kitu ambacho umejifunza pale?
Kikubwa sana jamani. Niacheni tu.
Kipi hicho?
Nimejifunza vitu vingi, kuna baadhi ya vitu vingi nilikuwa sivijui kama kukea mwanaume, kuhandle the way, kumbe itafika stage mwanaume ukiona hakuelewi anakuacha na kukimbia. Oya, hiyo situation ni ngumu mazee. Acheni.
Vile ambavyo ulikuwa unalalamika na mahusiano yako, kwa maana kwamba mumeo Manyanya, kuna namna fulani ambayo ilikuwa inatoka moyoni ulishapitia kwenye maisha yako ya kawaida, ama ni husika tulipewa kwenye tamthilia?
No, sijawahi kupitia situation kama hiyo, lakini mi huwa nikipewa character huwa naivaa. Yaani na feel hata nikiwa nacheza. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma kweli, nikawa nawakilisha vizuri, at least hata mtu ambaye anaenda kutazama na yeye hajifunze, nisafiri naye. By the way, nilisafiri na watu wengi sana. Yeah.
Uliumia?
Sana.
Aliyekuwa anakuonea huruma. Ulimwaga sana machozi.
Sana.
Hatimaye mume amerudi nyumbani.
Mungu ni mwema jamani, nimesali sana kama mlikuwa mnaona.
Akanisajilia laini mpya.
Yaani hiyo siku sijui nilienjoy kwa kweli. Asanteni sana jamani.
Kwenye uhalisia sasa, kwenye hiyo moment kama ingekuwa ni umekutana nayo kweli, ungefanya ulichokifanya kwenye movie mle, ungefanya hivyo kuwaita wazazi?
Yeah. Kabisa mimi ni mtu wa hivyo kwamba kuacha kuwaita wazazi, huwa namuomba Mungu sana, naiombea familia yangu, namuombea mume wangu. Kwa hiyo vitu nilivyofanya hata kwenye maisha yangu ningefanya hivyo.
Ungefanya hivyo hivyo.
Yeah.
Kuna watu wako kwenye ndoa na wanapitia yale. Mimi napitia comment sana. Unawashauri wafanye kile ambacho wewe umekifanya ili kuwarudisha wapenzi wao kuwa kama Manyanya alivyokuwa kwao?
Yeah, mimi nahisi ni njia nzuri na sahihi sana. Yaani akiondoka sali sana, muombe Mungu, tafuta washauri. Si unaona final say alikuwa ni babake na mama yake wakaweza kulimaliza hili. Kwa hiyo mimi nahisi ni vizuri kama kuna migogoro mkawashauri wazazi, ukasali sana,
Ila wale wanaokimbilia marafiki kwa sababu wengi akikorofishana na mume wake anaenda kwa mashoga zake kuambia, unahisi wanafanya uamuzi ambao sio sahihi?
sio vizuri. Na ukiangalia kwenye dunia pia inaonyesha baadhi ya marafiki. Mfano mzuri Kathe. Kathe hakuwa rafiki mzuri, kwa hiyo hata ukienda kumwomba ushauri, it's for nothing.
Yes, hakuna kitu chochote atakachoambulia kabisa. Kwako wewe mtaani wamepokeaje? Yaani una mabadiliko gani? Umefanya series nyingi tunajua, lakini hii tofauti na zile nyingine ikoje?
Sijui kwa nini hii imepokelewa tofauti.
Imekuwa na ukubwa, imegusa jamii.
Ya, sijui, labda ni kutokana na tumegusa jamii zaidi, sijui, sijajua, ila pia inawezekana ni wakati wa Mungu
Au ndoa zinasumbua watu? Sababu
wa Tanzania. Na hisi ndio changamoto.
Kuna namna ambavyo ndoa imekuwa changamoto kubwa, ndo maana imekuwa hivyo.
Yeah, pia nimeona kama ukifuatilia sasa hivi hata kwenye hii situation ambayo tumefikia, michepuko iko juu, wake wako juu, sijui unaelewa.
Ila kuna watu hawajapenda kabisa Matilda kufanyiwa vile.
Wengi sana.
Kwa sababu unahisi kwa nini watu hawajapenda Matilda? Kwa anamkea sana Manyanya.
Yeah, by the way alikuwa anamkea, lakini tujifunze pia cha mtu cha mtu cha mtu mavi. Kikiona kitemee mate. Kwa hiyo mume wa mtu ni wa mtu tu. Still atazunguka, atarudi kwa mkewe.
Lakini alitakiwa muoe, kwani akimoa mke wa pili au kwa sababu nyinyi ni Wakristo hivyo?
Mke wa pili.
Sio kwa kuomba kule na kuomba. Ila unalia.
Asante sana.
Ngoja kwanza nikuulize. Unahisi mwanzo ilikuwa ni nini wewe kumfanyia Manyanya vile?
Kama umefuatilia dunia ni yule ubizi wa kazi sasa hivi wa mama sijui 50-50 imetuharibu sana.
Mm. Mm.
Yaani tunajikuta tuko busy na kazi muda wote, sijui tunafanya hiki tunafanya hiki, tunasahau majukumu yetu kama wake.
Mm. Mm. Mm.
Ya, hiyo pia imechangia mpaka mimi Manyanya ujeuri, unamignore mtu. Yeah.
Yes, pia kwenye mapenzi inaonekana kuwa mgumu.
Yeah, niwe acha tu baba.
Ila kwenye uhalisia ikoje sasa?
Hapana, iko romantic.
Kuna namna ambavyo hauko vile.
No, siko vile jamani.
Mm.
By the way, kitu ambacho umekiigiza kimekuwa kimetokea sana kwenye jamii. Tumeona watu ndoa nyingi zinavunjika ama watu wanaibiana waume, mwisho wa siku wengine wanarudi. Watu wangetarajia labda kwa hiki ambacho wewe kimekukuta, huenda ungeenda hata kwa mganga ufanye mambo fulani hivi kuweza kumrudisha mume wako. Kwa nini hakuje hii japo kwamba ile ni sanaa tu?
Yeah, yani alafu dunia tumefanya vitu vyote tofauti tofauti sana. Unajua tulifikia stage Bongo Movie mtu anajua hapa inaenda hivi, inaelekea hivi, itaishia hivi, ataenda kwa mganga, atafanya no. Tumeonyesha watu kwamba solution sio mganga, ni Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo sijui kama nimekujibu vizuri.
Kama unakuja kuja hivi.
Hem, rudie swali lako, maybe nimesahau.
Ndio hivyo, kwa nini hujawaza labda kutumia njia tofauti kuweza kumrudisha mume wako?
Sikuwaza kwa sababu nilihisi, yani niliona by the way njia nzuri ya kumfanya mume wangu arudi nyumbani ni Mungu. Tofauti na hapo labda ni wazazi. Si unaona at the end of the day imesaidia yes yeye kurudi nyumbani, maana walikuja madada ikawa nothing, wakaja sijui ye. Mimi mwenyewe nimejitahidi sana haikufanikiwa. Kwa hiyo Mungu pia alifanya hiyo vitu na wazazi.
Uliwezaje kuweza kuwashirikisha dada zako ili hali wao wenyewe ndo wazao zinawashinda?
Ndio hivyo sasa. Unakuta familia zetu mara nyingi watu ambao wanatatua matatizo yetu ndio wao wanapitia hizo changamoto. Kwa hiyo mtu kwa experience yake anakufundisha kitu chake. Inawezekana ikawa sio kizuri au kikawa kizuri hivyo yani. Kwa hiyo sijui nisemeje hapo.
Ulipofikia unahisi mumeo hawezi tena kwenda kule alipotoka?
Nothing. Hawezi. Anafuata nini kwanza?
Unajiamini nini?
Ngojeni muone.
Kisa ile line ama kisa nini?
No, hawezi. Kwa nini arudi?
Ameshawaambia subiri muone.
Kwa nini?
Manyanya anaenda kufurahi sasa hivi.
Yeah.
Kwa maamuzi aliyofanya mwanzo, Manyanya alikuwa sahihi kukubadilisha wewe.
Hapana.
Ile amesaidia kukubadilisha.
Amesaidia lakini sio nzuri. Tutakuja kuona mbele matokeo ya alichokifanya kwenye dunia.
Tuzungumze kwa sauti ndogo kidogo kidogo. Wewe unavyohisi Matilda, kuna chochote ambacho kimekuzidi? Toa ile roho yako kujalijali pesa labda.
Sijui. No comment.
Kwenye uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Mimi? Yeah, niko kwenye mahusiano.
Na Manyanya.
Ah, no, no.
Na mwanaume mwingine.
Ni mwanaume mwingine.
Ni kweli niliposti juzi watu wengi wanasema kwamba Manyanya huenda akawa na mume kweli. Hebu wape wasiwasi.
Hapana. Hapana jamani. Mimi na familia yangu.
Kuna namna ulikuwa umemlalia kifuani juzi ile kidogo ili
Unaongea kwa hisia.
Ni sini tu tunajaribu kubeba. Msivifanye fanye vitu vikawa vikubwa jamani. Hamna, yani ni sini tu tunajaribu tu kubeba uhalisia. Lakini mimi ni mama wa mtoto mmoja na ni mke wa mtu.
Umeolewa kabisa. Kwa wale ambao mlikuwa mjui, huyu ni mke wa mtu jamani.
Yeah.
Vai kama vai. Lakini mume wako anapokeaje?
Uzuri ni mwelewa mno. Anajua ni kazi.
Lakini bila kuolewa unahisi Manyanya alikuwa hatoshi?
No.
Alivyo vile romantic maneno mazuri.
Hapana jamani, asanteni. Nashukuru.
Tukushukuru na sisi. Oh, shika.